Leadership is about touching people's lives. It's not about you. It's not about me. It's about kuguza maisha ya hawa watu wote. Sisi tuko na aibu na tumekubali, sisi wenyewe tulichaguana, but we must do something. And the time of making the decision is now so that we have sufficient time ya kujipanga tukienda wapi? Mbele. Katika serikali ya kaunti na wajumbe wako hapa kwa bajeti, kwa nini haiwezi kuwa iko milioni 200 300 ya grants ya kusaidia hii magrupu yote iko hapa, so that all of us have a feel of the county. Wale wanasema nywele, wale watu ya viatu, Group Africa, nani, wafanyabiashara yote, kila mtu anapata grant kidogo kidogo. Why not? That is how other counties are touching people's lives. Kaunti hii sasa tuko karibu miaka 15 ya ugatuzi, na mimi mahali nimekaa natembea Kenya mzima na rais. Nikienda Mandera leo, nikienda Migori, nikienda wapi, unaona dalili, unaona matunda ya ugatuzi. Lakini tukija kutembea Busia, kikija kuangalia Busia, ukitafuta matunda au ushahidi ya ugatuzi utachoka, hakuna. Na tangu uchaguzi ugatuzi ukuje, tumepokea karibu bilioni 100, kwa sababu wakati wa Jamong kila mwaka tulikuwa tunapata kati ya bilioni 5.5 na bilioni 7 every year, on average 7 billion kwa mwaka 10. Hii serikali iko saa hii tunapata kati ya bilioni 8.5 mpaka 10. On average we are receiving 9 billion every year. 9 billion unajua ni pesa mingi sana. Lakini ukiangalia dalili ya kazi imefanywa na kazi ya ugatuzi hakuna. Sasa nasikia hata mshahara kupatikana ni ngumu. Dawa hakuna. Kilimo hakuna. Barabara kidogo hakuna. Chekechea. All of us are very disappointed. Kuanzia hapa mpaka Nairobi, wale wasomi, wafanyabiashara, wale yote tulishika Paul mkono, tumekasirika sana, na si kwa sababu hajanipa contract, si kwa sababu hajanipa kazi, kwa sababu ameangusha mwananchi ya kaunti ya Busia. Hiyo tauni yetu lazima itengenezwe, lazima iwe town ambayo hata sisi zote tunajivunia. Hiyo town lazima tuipangie. Haiwezi kuwa mwaka 15. Leo wewe ukitembelewa na ndugu yako kutoka Mandera, alafu akuulize ofisi ya gavana yenu iko wapi, utaonyesha wapi?